Habari YouTube, karibuni tena channel yangu, na kama wewe ni mgeni basi naomba usubscribe ili uweze kupata video zangu zote ninazotoa kila mara, na kama wewe ni mwenyeji basi karibu tena katika channel yangu uweze kujifunza vitu mbalimbali kuhusu urembo wa asilia. Na leo topic ya leo ni ya muhimu sana, hakikisha unakaa mwanzo mpaka mwisho bila kutoka. Okay, basi kama mnavyojua kabisa kwamba siku hizi maradhi ni mengi sana na watu wengi wanatibiwa kwa mbinu za hospitali au tiba za hospitali, lakini baadaye wanakuja kujaribu tiba za kienyeji ambazo kwa asilimia baadhi ya watu wanapata matokeo mazuri na wengine wanapata matokeo mabaya. Kwa hiyo hizi dawa za kienyeji ni nzuri, lakini unatakiwa uwe makini nazo na ujue unatibu nini ili uweze kupata matokeo ambayo yanatokana na tiba ambayo umeitumia. So katika video hii ya leo naendelea kuwafundisheni kuhusu tiba ya vitunguu swaumu. Najua watu wengi sana mnasumbuliwa matatizo ya UTI, wengine matatizo ya pressure. Leo nitagusia hizo sehemu mbili tu, pressure, UTI na wengine matatizo ya mfumo wa mkojo. Wengi hao naona kwenye mitandao ya jamii mnashauriana sana mtumie vitunguu swaumu, lakini nitaenda kuongelea watu gani ambao wanapaswa kutumia vitunguu swaumu na watu gani pia ambao hawapaswi kutumia vitunguu swaumu, ili yale madhara ambayo yanawapata watu waweze kuyatambua kabisa mapema. So ungana na mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kunufaika. Okay, basi kabla ya kuanza kutumia vitunguu swaumu, maana tunaona kwamba watu wengine wanasema wanatakiwa unywe vitunguu swaumu punje 3 kwa siku ili uweze kupona UTI, au unywe vitunguu swaumu punje 3 kwa siku ili uweze kupona pressure, pressure yote ile, yani kwamba inatuliza pressure, inasawazisha pressure. Lakini unapaswa kufahamu kwamba unapoanza kutumia vitunguu swaumu, make sure hauna pressure ya aina yoyote. I mean pressure isiwe, yani make sure unafahamu pressure yako, tuseme hivyo. Kama vile kama una pressure ya kupanda basi jua kabisa mimi na pressure ya kupanda. Kama una pressure ya kushuka jua mimi na pressure ya kushuka. Kama hauna pressure kabisa ya kupanda au ya kushuka, ujue kabisa kwamba mimi sina pressure. Kwa sababu gani? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho tuendelee kuongelea hili swala. Okay, basi mnapaswa kufahamu kwamba vitunguu swaumu vinatuliza, vinashusha, vina tabia ya kufanya nini? Ya kushusha pressure kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo endapo wewe una pressure ya kupanda sana, basi tumia vitunguu swaumu na vitakusaidia vizuri mno. Yaani kama una matatizo ya pressure ya kupanda, dawa yako ni vitunguu swaumu na hautojuta kabisa. Ila kama wewe una pressure ya kushuka, Mungu wangu, naomba usitumie vitunguu swaumu kwa sababu vitunguu swaumu vinashusha pressure. Kwa hiyo vitakushushia pressure zaidi ya ile uliyokuwa nayo, itakuwa ni hatari zaidi kwa afya yako. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nimekuja kuwakumbusha leo. Pressure, vitunguu swaumu vinashusha pressure. Kwa hiyo anayetakiwa kutumia vitunguu swaumu ni mwenye pressure ya kupanda peke yake, ili viweze kumshusha irudi katika level yake, na usitumie vingi, kidogo tu. Na pia wewe mwenye pressure ya kushuka, kwa sababu pressure yako imeshashuka, basi naomba usitumie vitunguu swaumu, ni hatari kwa afya yako. Na ujue tena ni hatari kwa afya yako. Kwa hiyo wewe usitumie vitunguu swaumu, tumia tu dawa ambazo umeelekezwa hospitalini, au kama itakuja kutokea tiba nyingine utatumia, lakini kutumia vitunguu swaumu vitashusha pressure zaidi ya hapo. So unapokuwa unakunywa vitunguu swaumu ili utibu UTI, ili utibu magonjwa mengine yale, hakikisha kwamba pressure yako wewe ni ya kupanda. Hata kama una UTI, lakini zingatia swala la pressure kwamba nakunywa dawa ya UTI lakini maybe pressure yangu ipo hivi, ili isije kukusumbua baadaye. Kama una UTI basi tumia vitunguu swaumu ukiwa na pressure ya kawaida. Kwa hiyo na imani tumeelewana. Wengi tunatamani wazee wetu wapone pressure, wengi tunatamani tupone UTI sugu, lakini kabla hujatumia vitunguu swaumu hakikisha na pressure ya kupanda. Kama una pressure ya kushuka usitumie kabisa, hata kama unaenda kutibu UTI kumbuka itaenda ku affect na pressure yako itashuka zaidi na itakuwa ni madhara mengine makubwa sana. Kwa hiyo hata kama unampelekea mama baba huko nyumbani, basi hakikisha kwamba pressure yake ni ya kupanda sio ya kushuka, kwa sababu ukimpa kama ni ya kushuka utakuwa umeleta matatizo mengi zaidi. Kwa hiyo akilini mwako weka wazi kabisa kwamba kitunguu saumu kinashusha pressure kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo anaelekea kutumia ni mtu mwenye pressure kubwa ili iweze kushuka kwa asilimia kubwa. Lakini mwenye pressure ndogo hatakiwi kabisa kutumia kitunguu saumu, maana itakuwa ndogo zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio formula ambayo unatakiwa ukae nayo kichwani. Nimeiteni kwa kukumbusha wapendwa, kwa sababu watu wengi sana wanalalamika nimekunywa kitunguu saumu hali ikawa mbaya sana, akasweat, yani hali ikawa mbaya mpaka watu wengine wanakimbizwa hospitali, kumbe alikuwa na pressure ya kushuka na akatumia vitunguu saumu, pressure ikashuka zaidi. Kwa hiyo jamani, hizi tiba za asili ni kwa nazo makini, sio za kutumia ovyo ovyo, kwa sababu madhara yake sometimes ni makubwa na yanatokea bila wewe kufahamu. Asanteni sana. Kwa Kwa hiyo mpaka hapo mimi nimefika mwisho wa video yetu ya leo. Leo sija kwa ajili ya urembo wa sura, urembo wa nywele, hapana. Nimekuja kuwakumbusheni kitu cha muhimu sana ambacho sasa hivi kila mtu anajitahidi, yaani kinavuma sana especially kwa wanawake wengi kutokana na matatizo ya uzazi, kutokana na matatizo ya mfumo wa mkojo, kutokana na matatizo ya pressure kwa wazee wetu. Lakini sasa nimekuja kuwakumbusheni kwamba nani anatakiwa atumie vitunguu saumu na nani hatakiwi kutumia vitunguu saumu, kwa sababu madhara yanazidi kuonekana siku mpaka siku. Kwa hiyo mzingatie hivyo, na ukiona video hii basi share kwa wenzako pia waweze kuona tatizo hili. Pia usahau kusubscribe ili uweze kupata video zangu zote ninazotoa kila mara. Kwaherini.